Asante. Kwa majina naitwa Matthew Levi Alex, ni meneja wa shule za The Glory Pre, Primary and Secondary School zinazopatikana Mafinga, mkoa wa Iringa. Shule yetu kimsingi inahusika na kutoa elimu ya awali, elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Lakini pia ni shule ambayo inapokea watoto mchanganyiko kwa maana ya wasichana kwa wavulana, na pia tunapokea wanafunzi wa kutwa na bweni. Na shule yetu ipo kwenye mazingira tulivu nje kidogo ya mji wa Mafinga. Lakini kikubwa zaidi tulichotufanya tufike kwenye maonyesho haya ya shule Excellence Fair,
Shule Excellence Fair.
Shule Excellence Fair 2025 ni kuja kuionyesha dunia na umma wa Tanzania kile kitu ambacho shule yetu inafanya tofauti na shule zingine. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha wazazi na wadau ambao watapita kwenye banda letu kwamba ipo shule bora ya bweni Tanzania, na ubora wake unaletwa na utofauti wa huduma ambazo zinapatikana. Sisi hatusemi tu kwamba tunatoa elimu ya kujitegemea. Tunampa mtoto fursa ya kufanya kile kitu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Sawa? Kuna elimu ya kilimo kinafanyika shuleni, kuna elimu ya uokaji wa mikate, kuna elimu ya kilimo cha bustani, kuna elimu ya ufugaji wa kuku pamoja na sungura, kuna elimu ya kilimo cha uyoga, lakini pia tunayo mafunzo ya mchezo wa karate, tunayo mafunzo ya dancing, kucheza mziki, lakini tunayo pia somo la Kichina shuleni kwetu. Kwa hiyo haya yote ni muunganiko wa vitu ambavyo mtoto anavifanya nje ya masomo yale ya kawaida ambayo yanafanyiwa mitihani, na lengo ikiwa ni kuwaongezea wigo wa ujuzi na maarifa, ili wakitoka hapa, hata kama hataendelea na elimu huko mbele ya safari, basi aweze kupata kitu ambacho kitaweza kumuingizia kipato. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha tofauti ambacho tunakifanya. Lakini kingine ambacho kinatutofautisha sisi The Glory na shule nyingine ni huduma tunazozitoa ukilinganisha na ada, yani value for money. Huduma zetu zinaanzia kwenye kupatikana kwa kila kitu shuleni. Kwa ada ya shilingi 2,300,000 ambayo inalipwa kwa awamu 4, mtoto anakuja shuleni anakuta kitanda, godoro, blanketi, mashuka, chandarua, zote ziko shuleni. Lakini akiingia bwenini atakutana na mafuta ya kupaka, sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, dawa ya meno, kiwi kwa ajili ya viatu, mafuta ya kupaka, hayo yote yanapatikana shuleni. Darasani stationaries zote kwa maana ya madaftari, peni, penseli, ufutio, rimu, rula, kila kitu ambacho anakihitaji, ikiwemo pamoja na textbooks pamoja na vitabu vya ziada. Lakini kama hiyo haitoshi, bado akienda kwenye eneo la chakula atakutana na vyombo vya chakula na bafuni na vyombo vya bafuni, vyote viko shuleni. Kwa hiyo mzazi hafanyi shopping pale ambapo anamleta mtoto shuleni kwetu. Na kwenye eneo la chakula pia ni eneo ambalo tumewekeza sana. Watoto wanakula vizuri, wanakunywa chai ya maziwa kila siku. Zipo siku wanakula kuku, wanakula mayai, wanakula nyama, pilau, lakini na mboga zingine ambazo ziko kwenye shule zote za maharage na vitu vinavyofanana hivyo. Na utofauti mwingine ambao pia tunajaribu kuleta kwenye bweni ni malezi ya kiroho. Sawa? Tunayo shule ambayo ina walimu wa dini walioajiriwa. Sisi tunaye mchungaji ambaye ndio msimamizi wa kiroho, Pastor Tumaini, lakini pia tunaye ustadhi Mwalimu Awadhi ambaye anasimamia walimu wa watoto wa Kiislamu. Hawa wote wanatengeneza muunganiko wa namna ya kusimamia wanafunzi kiroho, kuwajengea hofu ya Mungu na kuhakikisha kwamba wanakuwa kimaadili. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unaona kumbe mtoto akifika The Glory Schools kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari anakuwa kwenye nyanja zote amezungukwa na mazingira ambayo yatamwezesha kuwa Mtanzania mwenye maana sana akimaliza elimu yake.
Ndio.
Okay, meneja, umeelezea vizuri sana, lakini sasa naomba pia utueleze kitu gani kikubwa ambacho mlishawahi kukifanya shuleni kwenu. Namaanisha hapa ingekuwa vizuri ukaelezea kwenye rekodi ya kitaaluma, rekodi gani kubwa ambayo mlishawahi kuifanya kwenye masuala ya kitaaluma?
Asante ndugu mtangazaji. Tunazo vitu vingi sana ambavyo tumevifanya ambavyo vimeweka alama kwenye elimu yetu ya Kitanzania. Sawa. Tukizungumzia rekodi za kitaaluma kama ulivyotaka, shule ni moja katika shule zinazofanya vizuri zaidi kwa mkoa wa Iringa. Utatukuta kwenye ama nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu, na mara kadhaa tunakuwa wa kwanza. Na kwa mfano mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 103 darasa la saba. Kati ya wanafunzi 103 wote walipata daraja A, wote, na wakapata alama 290 kati ya alama 300 zilizotakiwa. Huo ni ufaulu wa juu bora zaidi ambao ukitafuta hata kwenye shule zilizo nyingi Dar es Salaam hapa kwenu unaweza usikute. Lakini na matokeo yako hapa, kama kamera yako inaweza ikafika, naangalia 2022, 23 na 24, matokeo yako wazi hapo. Rekodi nyingine ambayo tumeiweka pia ni tumekuwa tunashiriki mashindano mbalimbali ya kitaaluma, na mwaka huu kulikuwa na mashindano yaliyoandaliwa na shule za fedha za sekondari kwa wanafunzi wa shule ya msingi. Yale mashindano huwa yanalenga kupata wanafunzi 10 bora kwa kila shule, alafu wanakusanywa wanaenda kushindana. Kwa mkoa wetu wa Iringa, mashindano haya yalifanyika mjini Mafinga mwaka huu na zilikuwepo shule 17. Maana yake jumla walikuwa wanafunzi 170. Kati ya hao wanafunzi 170, kwenye wanafunzi 10 bora The Glory tuliingiza wanafunzi 6. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tulidominate nafasi 10 za kwanza zile. Mtoto wa kwanza alitoka shuleni kwetu, mtoto wa tatu alitoka shuleni kwetu, mtoto wa tano, wa saba, wa tisa na wa 10 wote walitoka shuleni kwetu. Lakini kama haitoshi, pia mashindano mengine yakaandaliwa pia na Teachers Junction ambayo yalikuwa yanahitaji wanafunzi watatu bora, na sisi pia tukapeleka wa kwetu bora watatu, na wote wanafunzi wetu bora watatu walipata medali za dhahabu kwenye kila kategori mbalimbali. Kwa hiyo kwenye alama za kitaaluma tunafanya vizuri sana. Eneo hilo huwa hatutumii nguvu sana kuwaelezea watu kwa sababu taarifa na rekodi zinajionyesha zenyewe. Ndio.